Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mchango mkubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza kabisa, lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kumtua ndoo mama kichwani. Na mama yetu huyu amekuwa na juhudi kubwa sana juu ya hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwetu Mbeya kuna mradi wa Kiwira, ni mradi mkubwa sana ambao utalisha mkoa mzima wa Mbeya. Mradi ule ni wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 200. Cha kusikitisha, mradi ule umetengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 5. Napata wasiwasi sana. Bilioni 5 kwa kugawa hiyo bilioni 200 ina maana ni miaka 40 ijayo ndipo mradi huo uje ukamilike. Mimi nikiwa tayari nimekuwa kikongwe kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa mkoa wa Mbeya wako bize sana kutafuta fedha kwa ajili ya kulisha familia zao. Wanawake wa mkoa wa Mbeya, huwezi ukamkuta mwanamke wa mkoa wa Mbeya yuko kibarazani anapiga stori, anacheza drafti, anacheza sijui boy, si vitu gani. Wanawake wa Mbeya wanatafuta pesa. Sasa wanaacha kutafuta fedha kwa ajili ya kulisha familia zao, wanahangaika kwenda kutafuta maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wakina baba hapa ni mashahidi. Kwenye hili sio Mbeya peke yake, ni Tanzania nzima, wanawake ndio wanahangaika na familia. Sasa wanawake wanabadilika, kuacha kutafuta fedha za familia, wanahangaika kwenda kutafuta maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea hili kwa uchungu sana. Wilayani Rungwe kuna mradi wa maji ambao una thamani ya bilioni 4 na milioni 500. Niliongea hapa, ule mradi mabomba peke yake kwenye kutandazwa kutoka kwenye chanzo cha mto Mbaka inatakiwa fedha shilingi bilioni 1 na milioni 800. Ilitolewa bilioni 5 pekee. Lakini wakati huo huo serikali ikatoa shilingi milioni 200. Hiyo milioni 200 hata kiwandani kwa ajili ya kwenda kuongeza mabomba haifai. Wamekataa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naiomba sana serikali, naomba sana kwa dhati, ninaomba hii fedha kwa ajili ya mabomba ni force account natumia. Nilikuwa naomba kwenye swala la kujenga tenki la maji wamtafute mkandarasi ili aanze kujenga tenki la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata za Tukuyu mjini ni za kwanza kuathirika juu ya kuto kupata maji. Kata ya Bagamoyo, kata ya Msasani, kata ya Makandana. Kwenye kata ya Makandana eneo la kioski ndio shida kabisa. Kuna kata ya Kawetere, kuna kata ya Ibigi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa, hata kata ambako anatoka mama mzaa Chema nako maji hakuna, ni tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana tuchukulie serious swala hili. Sasa hivi kwenye hiyo budget imetengwa shilingi milioni 500 peke yake. Milioni 500 itasaidia nini? Mabomba yale, ile fedha mliotoa kwanza, ile milioni 500 ya awali, milioni 700 ya awali ni kilomita 3 tu kati ya kilomita 9.5. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana, sina lengo hata kidogo la kusema naweza kushika shilingi yako, kwa sababu natambua wewe ni msikivu sana, ni msikivu, na hapa utakuja kuongea hiyo siku ya kesho unavyohitimisha kwamba utapeleka fedha kwenye wilaya ile ya Rungwe ili mradi huu uendelee. Narudia kukuomba tena kuhusu kujenga swala la tenki. Kuhusu kujenga tenki, ninaomba atafutwe mkandarasi. Ninashauri serikali, naomba swala la fedha ya mabomba iongezeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna halmashauri ya Busokelo.
Nazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia. Nilikuwa nikiwalaumu watumishi kwamba hawafanyi kazi ipasavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha Busokelo kule kulikuwa na changamoto mwaka jana, kulitokea mafuriko kwenye kata ya Isange na kata ya Ruangwa. Ruangwa ndo halmashauri, ndo mjini pale. Watumishi wa serikali na wananchi wote wanasumbuka na maji. Fedha ipo, lakini utendaji wa kazi haupo. Nawapongeza fedha mlipeleka. Kilichosikitisha zaidi, watendaji kwenye halmashauri kumbe wanatakiwa watoke kwenye wilaya ya Rungwe, lakini watendaji hao wa wilaya ya Rungwe hawana usafiri wa kufika kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wa RUWASA fedha ya kununulia magari waliomba Benki Kuu ya Dunia, walipewa fedha. Katika kupewa fedha zile, hawa watu wa GPSA ndio walipewa fedha miezi mitano iliyopita, mpaka sasa hivi hawajaleta magari yale. Kwa hiyo nilikuwa naomba ofisi ya Waziri Mkuu iingilie kati kutoa kibali ili magari yale yaweze kufika na watendaji wale wapate magari ili waweze kufika site kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana kama hili litachukuliwa kwa uzito. Kwenye mkoa wetu wa Mbeya nilikuwa naomba sana, kuna fedha ambazo zinatoka Benki Kuu ya Dunia kwa mkopo nafuu. Kuna mikoa 8 tu ambayo imeingizwa humo kwenye orodha. Ninaomba na mkoa wa Mbeya uingizwe kwenye P4R. Naomba sana Mheshimiwa Aweso, ni msikivu sana wewe kaka. Ninakuomba hili tunapokuja kuhitimisha, naomba nisikie kwamba Mbeya imeingizwa kwenye utaratibu wa P4R. Nitashukuru sana kwa sababu natajua kwamba matatizo ya maji Mbeya yanaenda kuisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kata ya Rujewa kwa maana ya Mbarali. Pale kuna mradi ambao umejengwa miaka ya 80. Wananchi wameongezeka na sasa hivi ni maendeleo. Zamani tulikuwa tunakimbilia, tukienda washroom nitakimbilia nje, sasa hivi ni ndani. Huko ndani kunatakiwa maji. Pale kile chanzo cha maji sasa hivi kina uwezo wa kutoa lita milioni 200 kwa siku, wakati mahitaji ya watu wa Mbarali kwenye kata husika ya Rujewa pale wanataka kutumia maji lita milioni 700 kwa siku. Sasa uone ni namna gani upungufu wa maji upo kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo yale.
Mheshimiwa Suma, muda wako umeisha, nilipiga kengele nikuachia dakika moja zaidi.
Mheshimiwa, asante. Dakika moja.
Malizia hiyo sentensi yako ya mwisho.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru sana serikali. Walitoa wazo zuri sana wananchi wanaoishi wilaya ya Chunya. Wilaya ile ya Chunya walijenga kisima, walichimba kisima, lakini kisima kile hakijakamilika kwa sababu ya fedha. Kile kisima kilikuwa na thamani ya shilingi milioni 199. Zilitolewa fedha shilingi milioni 100 peke yake, ambapo wamefanikiwa sawa kuweka mabomba, lakini mabomba ya kuwasambazia wananchi kuwafikia kwenye nyumba zao ni changamoto kwa sababu fedha hazijakamilika. Ninaomba sana hiyo fedha kiasi cha shilingi milioni 99 ziwafikie wenyeji wa Chunya ili Chunya pale mjini waweze kukomboka, waweze kunufaika na maji yale. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, ninaunga mkono hoja. Asante kwa kusikia.
Asante sana Mheshimiwa Suma Fyandomo.